Tukirejea humu nchini ni kwamba viongozi wa kidini wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na umoja mbali na kukabiliana na maovu yanayosibu taifa hili. Kwenye jumbe zao za mwaka mpya, viongozi hao wakiongozwa na askofu wa dayosisi ya Kakamega ya kanisa Katoliki Joseph Obanyi waliwataka Wakenya kutangamana kwa amani ili kujiimarisha.
Huku Wakristo kote nchini wakishiriki maombi maalum ya kuadhimisha Jumapili ya kwanza mwaka huu, ujumbe wa pamoja uliokaririwa ni umoja na amani. Kwenye mahubiri yake, askofu wa kanisa Katoliki Joseph Obanyi alitoa wito wa mshikamano miongoni mwa Wakenya wanapokaribisha mwaka mpya.
Kuna bunduki moja ambayo ni hatari ambayo imeleta shida katika ulimwengu na Kenya. Hiyo bunduki kila mmoja anayo. Huo ulimi. Bunduki ndio bunduki baya.
Akitoa wito kwa serikali kushughulikia suala la kudorora kwa uchumi nchini, Obanyi alihimiza matumizi bora ya rasilimali na kuwataka wanasiasa kuhubiri amani na kujiepusha na siasa za migawanyiko. Matamshi yake yalikaririwa na mwenzake Johnson Makoha wa kanisa la Dominion Worship Center.
Fikiria kwanza kama hayo maneno, huo ulimi unaenda kuwasaidia wale wa Kenya ambao umeteuliwa kuwahudumia. So we would like to see sober talks.
We will pray that the Lord will make our leaders at least to cease from uttering those careless utterances.
Katika kaunti ya Laikipia, wakazi waliojitokeza kwa wingi kwenye mkutano wa Injili wa madhehebu mbalimbali walihimizwa kudumisha amani na kubuni mazingira bora kwa ajili ya ustawi wa jamii na uchumi.
Jamii zote ambao zimekaa hapa Laikipia, na waulizeni kitu kimoja, tuungane tuwe kitu kimoja kwa sababu ya kitu inaitwa ama.
Sisi tuko makabila mengi na tunataka makabila haya yote yashikane kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Tumeamua sisi tukua Wasamburu, tulikuwa sasa tumesema hii mwaka ikianza tunaanza na amani. Mpaka hata tuliongea na vijana wetu wote wako tunataka amani.
Katika kaunti ya Migori, Kasisi Dr. John Adowo wa kanisa la Jesus Christ and Partners International alitoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kuimarisha miundombinu katika eneo hilo ili kufufua uchumi wa eneo hilo na taifa kwa jumla.
Especially the road that comes from Migori to Karungu. It was in a contract, but it did not reach. So can be very, very good if we can get a contract to push it up to Sori.
Ben Chumba, Darubini.